Hapa Nairobi, mtazamaji, ambako waheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta na William Arap Samoei Ruto sasa wako huru kugombea kiti cha urais baada ya mahakama kuu kuamua kuwa haina mamlaka kisheria kuamua kama wagombeaji hao waendelee kugombea au la. Jopo la majaji watano mahakama hiyo lilisema hawana uwezo wa kushughulikia suala ambalo linahusiana na kugombea urais, wakisema ni mahakama ya juu kabisa pekee ambayo inao uwezo huo. Mahakama hiyo inasema tayari tume huru ya uchaguzi na mipaka, yani IEBC, imeshakubali uteuzi wa Kenyatta na Ruto kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao. Hivyo basi haina mamlaka ya kubadilisha uamuzi wa IEBC. Mwanahabari Mashirima Kapombe na taarifa hiyo.
Majaji Mbogholi Msagha, Luka Kimaru, Helen Omondi, Pauline Nyamweya na George Kimondo waliingia mahakamani kutoa hukumu kuhusu kesi ya maadili iliyokuwa na umuhimu mkubwa kwa wanasiasa Uhuru Kenyatta na William Ruto wa muungano wa Jubilee. Kimya kilitanda hukumu ilipoanza kusomwa, huku mawakili wa wawili hao wakiungana na wengine waliofurika mahakama hiyo kuisikiza. Na baada ya roho kuwa juu juu tangu mwaka jana kesi ilipoanza kusikizwa, uamuzi ulitolewa.
The High Court has no jurisdiction to deal with any question relating to the election of the president. That includes the question whether one is qualified or disqualified to contest the position of president under the Constitution or other law.
Mawakili wa Uhuru na Ruto walifurahishwa na uamuzi huo ambao umewaondolea kikwazo kimoja katika ndoto yao ya kuingia Ikulu iwapo watashinda uchaguzi wa Machi tarehe 4. Wafuasi wa chama cha TNA waliokuwa wakingojea uamuzi kutoka nje walisherehekea ushindi wa kesi hiyo.
Mahakama ya Kenya imesimama imara kuhakikisha ya kwamba haki ya Wakenya wote itazingatiwa bila kujali ni nani anataka kuizuia ama ni nani angependelewa na mahakama.
Mashirika yasiyo ya serikali yaliyokuwa yamewasilisha kesi hiyo mahakamani hayakufurahishwa na uamuzi huo. Wawakilishi wamesema kuwa watawasilisha kesi hiyo tena kwa mahakama ya juu zaidi. Aidha, mashirika hayo yanayojumuisha Tume ya Kutetea Haki za Binadamu KHRC, ICPC na ICJ yatasimamia gharama ya kesi hiyo. Siku 17 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, tayari upande wa Uhuru Kenyatta na William Ruto wanasherehekea ushindi mmoja wa kesi ya maadili dhidi yao. Na sasa uamuzi ni kwa Wakenya kuchagua ni kiongozi yupi aliye na maadili ya kutosha kuongoza nchi hii. Mashirima Kapombe, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo, ambapo moja kwa moja tukiwa bado tuko kwenye masuala hayo, tunaingia katika mjadala kidogo tu ili kuweza kupata kinachoendelea kwa sasa, na tuko naye Profesa Maurice Amutabi ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Katoliki, ambapo tunajiunga naye hivi sasa ili apate kutupa undani zaidi kuambatana na uamuzi huu ambao umeweza kutolewa. Profesa Amutabi, kama unanipata, labda kisiasa tu ukimfahamisha mtazamaji wetu uamuzi wa mahakama ambao umetolewa hii leo una athari gani hasa kwenye matayarisho ya kura?
Nakupata vizuri. Nafikiria una umuhimu mkubwa kwa sababu wengi walikuwa wametarajia kwamba pengine IEBC ilifanya kosa kukubali kwamba waweke majina hawa katika orodha ya wale ambao wamesimamia urais na makamu wa rais. Lakini uamuzi naona Wakenya wengi watafurahia kwa sababu hautaki kwamba kuleta utata wakati huu uchaguzi ambao siku 17 zinabakia, alafu leta utata. Alafu jambo la pili ni kwamba IEBC tayari wametayarisha makaratasi ya uchaguzi na wanafanya mipango zao kusafirisha katika sehemu mbali za nchi. Sasa najua wengi wameona kwamba uamuzi wa mahakama utasaidia haswa katika mambo ya amani na mambo ya umoja katika nchi.
Labda kwa upande mwingine ni uamuzi ambao umepokelewa vyema, lakini je, dalili zake, kuna athari zozote ama kuna dalili gani zitatokana na uamuzi huu, hasa tukitazamia kwamba hawa wagombezi vile vile wana kesi nyingine katika mahakama ya ICC? Upande wa ICC kuna dalili zozote zitatoka huko?
Sioni kama kuna athari yoyote kwa sababu hata ICC wamesema kwamba yule ambaye ameshtakiwa Ni nadhiri kwamba lazima uamuzi ufike mwisho kwamba amepatikana na hatia, na kama hauna hatia sidhani kama kuna sheria ambayo inasema kwamba wewe simama kama hauna hatia. Lazima upatikane na hatia na upate kuhukumiwa ndio pengine usimame. Lakini katika sheria za nchi ya Kenya na hata ICC haijasema kwamba kama haujapatikana na hatia ya kwamba haujahukumiwa huwezi simama kwa kura. Na najua kwamba kwa shughuli ya I think ya uchaguzi na pia amani katika nchini, na wengi walikuwa wametarajia kwamba pengine kutakuwa michafuko au wawili, mahakama ikisema kwamba wasimame kura, kuna wafuasi wao pia walikuwa wanangoja pale kwa najua kwa utu na uvumba, na tungependa kwamba siasa zifanyike kwa uwazi, hapana kwamba kutumia mahakama kama silaha kupigana na wale ambao unapigana nao katika siasa. Sasa kuna wengi walikuwa wanatarajia, ya, endelea.
Na hatimaye Profesa Mutabi, labda iwapo kutatokea mlalamishi mwingine ama iwapo wale wale ambao waliwasilisha kesi hii katika mahakama kuu siku ya Jumatatu labda waamue wacha tusonge mbele hadi katika mahakama ya juu ama ambayo ni Supreme Court, labda Wakenya hapa watazamie kitu gani ambacho kitakachotokea, pia tukitazamia ule muda ambao umesalia kabla ya kuingia katika zoezi la uchaguzi.
Nafikiri natakiwa mahakama ifanye kazi na IEBC, mahakama ifanye kazi na Wakenya wengine, kwa sababu tukitoka kwamba uchaguzi umebakia siku 17 alafu iseme kwamba Uhuru na Ruto wasikue katika orodha ya wale ambao wanapigiwa kura, itatatanisha kwa sababu mipangilio na mambo kama hayo. Na najua uamuzi wa mahakama kuu wengi wameona kwamba ilikuwa na mshangao, lakini wadadisi wa kisiasa ambao wanatazamia mambo ya Kenya na katika nchi zingine walijua kwamba huo ndio ulikuwa uamuzi bora kwa wakati huu.
Asante sana Profesa Mutabi kutoka Chuo Kikuu cha Katoliki. Shukran sana kwa kuweza kushirikiana.